Eva Hillary. Natokea kampuni ya Body Creativity Products ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa vipodozi asilia. Mimi ni miongoni mwa washiriki na wanufaika wa programu hii ya kuwezesha wanawake na vijana kuweza kufikia soko huru la Afrika ambayo imeandaliwa na TWCC. Katika programu hii ambayo imechukua siku 3, tumeweza kufahamu tunapozungumzia soko huru la Afrika tunazungumzia nini. Tumeweza kufahamu njia za kuweza kupita kufika huko. Tumeweza kufahamu sheria ambazo tunatakiwa tuzifuate ili tuweze kuvuka mipaka na kuweza kufika huko. Lakini pia tumeweza kuletewa wadau mbalimbali wa hapa nchini ambao wanashirikiana nasi katika kuwezesha biashara zetu kuweza kufikia viwango hivyo vya kimataifa ambavyo vinahitajika. Tumepata watu kutoka BRELA, tumepata watu kutoka TanTrade, tumepata watu kutoka TBS, yani tumepata watu kutoka wizarani. Kwa hiyo kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa, na programu hii imetufungua macho, imetupa elimu, imetupa nguvu na kuona kwamba kweli na sisi tunaweza tukatoka hapa na tukaweza kufika katika soko hili huru la Afrika. Lakini pia tunaambiwa kwamba programu hii haishii hapa, bado kutaendelea kuwa na uwezeshaji ambao wa kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa kinara na kuwa mfano katika kufikia soko hili la Afrika. Kwa maana hiyo, hapa tulipo tunaweza kusema tuna uhakika kwamba bidhaa zetu zitapata sapoti yote ya kuweza kufika katika soko huru la Afrika. Kwa hiyo kwa kweli programu hii imetusaidia sana. Binafsi naweza nikasema mimi sio kwa ubaya, lakini mimi sio memba wa TWCC, lakini ina maana TWCC wanafanya kazi kubwa. Mimi nilijaza form tu online kwamba walitangaza, nikajaza form online, lakini na mimi nimechaguliwa. Ina maana hawana upendeleo, wameangalia kwamba wanaona mtu anaweza kafikia kigezo, basi na mimi wakaweza kunichagua. Kwa hiyo wanufaika ni wanawafikia wanawake wote. Kwa hiyo pia wanafanya kazi nzuri sana. Nashukuru sana kwa hilo, naomba niishie hapa, niwaachie wengine.